يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia umma huu faradhi ambayo ilikuwa kwenye umma zilizotangulia. Faqala subhanahu: ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa siyam, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyokuwa wamefaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Na yote hii sababu ya kuwekwa saum, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo ya kufunga, malengo ya kuwekwa mwezi huu ni attaqwa ya ibadallah. Kufunga mwezi huu, lau mtu atatamali kwenye kufunga kwake, angalia saum, kila mtu amefunga na kila mtu ana kwake, lakini hakuna mtu atakunywa wala atakula kwa sababu yajua Allah subhanahu wa ta'ala yuamwangalia. Hii ndio takwa ya ibadallah. Waishi kwenye mwezi wa Ramadhani, huli hunywi, kwa nini? Si kwa ajili ya yoyote, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, ili kwa kuishi maisha haya kwenye mwezi huu baada ya Ramadhani uweze kuacha maasi, si kwa ajili yoyote, kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala yuwakutizama na yuwakuona. Ibadallah, hii ndio maana ya taqwa. Yani mtu lau ataishi kwenye huu mwezi wa Ramadhani hali hanywi, hafanyi chochote kilichokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza. La'allakum tattaqun, yani baada Ramadhan mupate kuishi maisha hayo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, msimuasi kama vile mlivyoishi kwenye mwezi wa Ramadhan. La'allakum tattaqun. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulqat abwabul jahim wa suffidat ash-shayatin, wa fi riwayah wa sulsilat ash-shayatin, wa fi riwayah wa suffidat maradatu ash-shayatin, wa fi riwayah wa tughallu safadatu ash-shayatin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi hii aeleza Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tattaqun, akaondoshea matatizo ambayo yaweka watu mbali na takwa, ili wapate kujiandaa kwenye mwezi huu. Wakiondokewa na Ramadhani wako tayari kupambana na vile vishawishi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila yake na neema yake akawafunga wale mashaitani wale waovu, maradatu shayatin watughallu maradatu shayatin, hufungwa minyonyoro wale mashaitani waovu, ili mwanadamu apate utulivu kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii Allah subhanahu wa ta'ala yuwawepesishia umma huu na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kufikia kwenye malengo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye miezi hii ama mwezi huu huwafunga wale mashaitani waovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha dakhala Ramadan, ikiingia mwezi wa Ramadan, futihat abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa. Yani mwenye kusikia hivi mlango wa pepo uko wazi, kimbilia kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya sababu za kukuingiza janna. Wa ghulqat abwabul jahim, Allah hataki watu waingie jahim, afunga milango yote ya moto ili watu wasiwe na mambo ya kufanya maasi ya kuwapeleka motoni. Milango ya moto imefungwa. Wasuffidat ash-shayatin au wasuffidat maradatu ash-shayatin, na wale mashaitani waovu ambao ndio washawishi watu na kuwapeleka kwenye munkarat na kufuata hawa za nufusi zao, hawa pia Allah subhanahu wa ta'ala huwatia minyonyoro. Tulieni, waacheni waja wangu wapate ucha Mungu, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, ili wote ni wapeleke janna wa rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, lakini ifahamike wanaofungwa katika mashaitani si mashaitani wote, ni maradatu shayatin, mashaitani waovu peke yake. Ama mashaitani wengine ambao kila mtu anao kwenye mwili wake na kila mtu ana shetani wake yuwatembea naye, huyu hafungwi. Ndio maana utaona bado wengine waendelea na maasiya, kwa sababu hichi kishetani alichoko nacho ndiyo bado cha mshawishi. Wale wakubwa wamefungwa, lakini pia akashindwa kupambana na huyu mmoja tu. Allah subhanahu wa ta'ala amekusaidishia akakufungia wale wakubwa, bado huyu mmoja ambaye watembea naye. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahad, ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinun min aljinn. Qalu wa iyyaka ya Rasul Allah, qala wa iyyai illa anna Allah a'anani alayhi fa aslam. Rawahu al-Imam Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, ma minkum min ahad, hakuna yoyote kati yenu, illa wukila bihi qarinun min aljinn, isipokuwa amewakilishiwa jini yuatembea naye, ana qarin. Kila mtu mmoja yetu ana qarini yuatembea naye. Wakashangaa wakamwambia, wa iyyaka ya Rasulallah, hata wewe pia una jini? Qala wa iyai, hata mimi pia ninaye jini natembea naye. Illa anna Allah a'anani alayhi, isipokuwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala amenisaidia kwenye jini huyu. Fa aslam, akaslimu. Fala ya'muruni illa bikhair, haniamrishi isipokuwa khairi.
Jini wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiyo aliyeslimu, akawa hamwamrishi Mtume sallallahu alayhi wasallam shari, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni maasum, yuafikisha wahi. Lakini sote tuliobaki, huyu qarin hafungwi, tuko naye mpaka sasa, na huyu ndio atakuamrisha maovu na nafsi yako nayo itakuamrisha maovu. Kwa hiyo lazima upambane na hivi viwili vilivyobaki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekusahilishia. Na dalili ya kuwa qarin hafungwi ma rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Safiya bint Huyay, hadithi ya Safiya bint Huyay annaha zarat Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam fi mu'takafihi. Safiya bint Huyay alimzuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume akiwa kwenye i'tikaf, kuonesha ilikuwa mwezi wa Ramadhan. Akaenda fatahaddathat saa, akazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa muda. Thumma aradat an tanqalib, kisha Safiya akataka kuondoka kurudi zake nyumbani. Faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liyaqlibaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamka ili kumsindikiza kumpeleka nyumbani. Falamma kana bibab, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuko mlangoni, marra rajulani min al-ansar, wakapita vijana wawili wa kiansar. Fanadhara ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thumma ajaza, wakamtizama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa na Safia, kisha wakaenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaita, kambia ala rislikuma, hebu taratibuni, njoni hapa. Inma hiya Safiya bint Huyay, huyu ni Safiya bint Huyay. Faqala subhanallah ya rasul Allah, wa kabura alayhima. Faqala sallallahu alayhi wasallam inna ash-shaytan yajri min al-insani majra ad-dam wa inni akhsha an yaqdhifa fi qulubikuma shay'a. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale vijana wawili walipomtizama na yuko na mwanamke, ni usiku, walipoenda akawaita akaambia taratibuni, hebu njoni, huyu ni mke wangu Safiya bintu Huyay. Wakasema subhanallah ya Rasulullah, yani wakashangaa, hatuwezi tukakudhania shari, wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia inna ash-shaytana yajri min al-insani majra ad-dam, shaytani yapita sehemu za damu kwa mwanadamu. Wa inni khashit an yaqdhifa fi qulubikuma shay'a, na mimi nimechelea sije akaingiza kitu kwenye nyoyo zenu mkanidhania vibaya. Qala al-Hakim au rawa al-Hakim anna ash-Shafi'iyya rahimahullah ta'ala kana fi majlis ibn Ma'in fasalahu an hadha al-hadith faqal. Ibn Ma'in kwenye majlisi yake ya hadith alikuwa ameketi al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, akamuuliza kuhusu hii hadithi. Hii hadithi maana yake, faqala Shafi'i rahimahullah ta'ala khafa an yaqa'a fi al-kufri in dhanna bihi at-tuhma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya hivi kwa sababu alichelea sije wakaingia kwenye kufuru ya ukafiri ya kutoka kwenye Uislamu ikiwa watamdhania Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam dhana mbaya. Fabadara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam i'lamahuma nasihatan lahuma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafanya haraka kuwajulisha na kuwakumbusha, kuwanasihi isije akili zao, isije shetani akapita kwenye nyoyo zao wakamtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa uovu. Hii hadithi ushahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye mwezi wa Ramadhan akasema inna shaytana yajri ala al-insani majra ad-dam. Maulama wakasema huyu ni yule qarin ambaye kila mtu yuko naye. Ibadallah, kwa hiyo hawa hawafungwi.
Wanaofungwa ni maradatu shayatin peke yake. Kwa hiyo umesahilishiwa, imebaki kupigana na huyu mmoja na nafsi yako ikiwa itakuamrisha maovu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ataka tufikie kwenye takwa, kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, akatufanyia targhib kwenye jambo la kufunga. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى. الله سبحانه وتعالى سيما كن حديث القدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Kila amali anayoifanya mwanadamu basi ni yake, bimaana atalipwa kwa ule ujira uliowekwa, illa saum, isipokuwa saumu peke yake, funga peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala akainasibisha na yeye nisbatu tashrif, faqala illa saum fa innahu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayeilipa. Qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala: kullu al-a'mal au al-a'mal kulluha تضاعف بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصوم فإنه لا ينحصر تضعيفه بهذا العدد، ولكن يضاعفه الله أضعافا كثيرة بغير حصر عدد. Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala sema kwenye hadithi hii, amali zote tudaaf, hufanyiwa mudhaafa, yani mtu akifanya amali moja Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mara 10 yake, ila 700 dhif, paka wengine hulipwa paka mara 700, illa saum, isipokuwa saumu peke yake. Isipokuwa saum haina idadi maalumu, yani Allah subhanahu wa ta'ala ukifunga thawabu zake ni nyingi ambazo hazina idadi, tofauti na matendo mengine ukifanya ni bi'ashri amthaliha ila 700 dhif, lakini saum Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea idadi ambayo hatuijui, idadi nyingi sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa. Yote haya targhib kwenye kufunga, na walillahi alhamd, hakuna ibada iliyopata kabul kama ibada ya saum. Walillahi alhamd, ndio ibada ya pekee, hata mtu awe atakapokuwa na uovu wake miezi yote, lakini alhamdulillah ikifika kwenye mwezi wa Ramadhan utaona watu warudi misikitini, utaona watu wamlekea Mola wao tadarruan, na la shakka twataraji wao wafanya hivi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ajiri kubwa kwa yule atakayefanya hivi. Bal akaweka tena targhib kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, man sama Ramadan imanan, imanan maf'ulun li ajlihi, yani li ajli al-iman, man sama Ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhan kwa malengo gani? Sio kwa kuwa watu wafunga. Man sama Ramadan, atakayefunga mwezi wa Ramadhan kwa ajili gani? Sio riaan wala sum'a, sio kwa ajili ya kuonekana na watu wala kusifiwa. Man sama Ramadan kwa kivipi? Imanan, akimwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akiamini kwamba Allah ndio amelifaradhisha hili, wahtisaban, na akitaraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa. Ajiri yake ni ipi? Mwenye kufunga kwa ajili hii, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala Humsamehe yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja aya za saum, angalia targhibun ala targhib. Alipotaja aya za saum akataja katikati ya hizi ayat, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja baina shahru Ramadan na baina uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum. Ameitaja wa idha sa'alaka ibadi katikati za aya za saum, kuonesha kwamba ukiwa umefunga uko kwenye amal kubwa, kithirisha kuleta dua wakati wote. Huu ndio wakati bora zaidi wa kujibiwa dua yako, kwa sababu wafanya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ndio yajua idadi ya ujira wake, na wafanya jambo ambalo la kukurubisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaitaja katikati za aya za saum kambe yutuashiria kwamba kithirisheni dua pale mnapokuwa mmefunga. Wa idha sa'alaka ibadi wa idha sa'alaka ibadi, angalia hii khitab, wa idha sa'alaka ibadi, hakusema wa idha sa'alaka almu'minun, wa idha sa'alaka ibadi. Allah katuita ibadi kutunasibisha na yeye, waja wangu mimi, anni, kuhusu mimi, fa inni qarib, moja kwa moja mimi niko karibu. Ujibu da'wata daa, najibu dua ya mwenye kuomba, maombi ya mwenye kuomba. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kujibu. Ibadallah, somo hii ina fadhila nyingi sana, na yatosha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio pekee yake yajua ujira wa somo hii. Kwani kila mtu ajitahidi kuomba popote alipo, wakati wowote, akithirishe dua, kwa sababu yuko kwenye ibada takatifu, saum aliyomfaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ama hadithi zilizokuja kuhusu kwamba ikifika wakati wa adhana, karibu na adhana ndio mtu aombe dua, hizi hadithi si sahihi. Mtu yuomba dua wakati wowote akiwa amefunga, yafaa akithirishe kuomba dua, si wakati maalumu. Ukiwa umefunga uko kwenye ibada, kithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huu ndio wakati pekee, wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishia, na ni mara moja kwa mwaka peke yake. Ibadallah, hii ni fadhila kubwa. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha, yafaa uikumbuke fadhila hii. Ibadallah, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maisha unaoishi, hebu keti ujifikirie, je, nitakuwa katika listi ya walioko hai baada ya Ramadhani hii, ama nitakuwa katika listi ya wale waliokufa? Wapo tuliozungumza nao Ramadhani iliyotangulia, na wao wakatarajia kwamba watakuwa kama sisi tulivyo leo, lakini tumezika wingi. Sijui ni nani kati yangu ama wewe ama sote, Ramadhani ijayo tutakuwa twatajwa katika wale waliokufa. Diriki muda wako. Na kile kijana ambaye sasa hivi amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkurubisheni, muombeeni dua, msifukuze watu kwenye misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kasikia wengine wazungumza maneno mabaya, oh, misikiti yaja, walikuwa wapi kila siku? We njoo mapema kama hutaki kukosa nafasi. Waache watu waingie kwenye misikiti ya Allah, msiwakatishe watu na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe hajawakatishia rahma. Man ant? Wa nani? Wajua je ataongoka kwenye Ramadhani hii na atakuwa bora maradufu kuliko wewe? Kama ni kweli wataka wenzako waongoke, waombe dua, usizungumze maneno mabaya kwamba huyu haswali isipokuwa Ramadhani. Biidhnillah, hii ndio itakuwa Ramadhani yake ya kuongoka na atakuwa yuwaswali kila siku. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Allah anadi ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu wale ambao mmepetuka mipaka kwenye kufanya madhambi na kuzidhulumu nafsi zao. Fanya nini? Amewaambia nini? Msije misikitini, ni waovu. La, amewanadi kwa maneno mazuri, kisha awaambia la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama umekosea dhambi gani, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakusamehe. La taqnatu min rahmatillah, inna Allah tawkid, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Angalia tawkid kwenye jumla, hakika ya Allah yusamehe madhambi yote. Kisha innahu tawkid, huwa ضمير الفصل توكيد, الغفور صيغة مبالغة, الغفور mwingi wa msamaha, الرحيم Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, la'allakum tattaqun, nyote la'allakum tattaqun, kwa kila yule ambaye amerudi kwenye misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, muombee Allah subhanahu wa ta'ala ambakishe, na iwe hivi ndivyo itakuwa maisha yake, aondoke kwenye hii dunia tukiwa hatuna wasiwasi naye. Ya Abdullah, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakati bora wa kuwahi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili kesho ukifa walioko nyuma wakutaje kwa kheri. Tulikuwa naye misikitini, ilikuwa ni kijana hakosi sala. Hii ni ushuhuda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waonaje uondoke? Kisha kila mtu ana wasiwasi kwenye moyo wake, huyu jamaa lakini alivyoishi sijui, lakini watu wawe wasema maneno kama hayo sijui, lakini wewe wajiona utakuwa kwenye hali gani baada ya kuondoka kwenye huu ulimwengu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah.
تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.